Hi guys, soseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. Kawe ni mgeni, hebu subscribe, comment, like na turn on the notification bell. So guys, by the way, tunakumbuka huyu dem mwenye alikuwa ameachanishwa hospitali last time. I guess we remember the lady alienda na mwajiri wake. Mwajiri wake akaenda anasema alijipata hospitali, sijui kama ametolewa figo, sijui kama ni kweli. Ye alisema hivyo, alijipata hospitali, alikuwa anapeleka mwajiri wake ile mwajiri wako anaweza kuambia twende unipeleke mahali, then wakaenda kujipata hospitali. Aliamka eti I don't know the following day akajipata eti ashatolewa figo na akaachwa hospitali. But hapa tunafaa tupatie Ugandans thumbs up juu wamefanya kazi haraka sana. Huyu msichana amerudi kwao na ako mzima. Yes, matibabu ataendeleza akiwa kwao Uganda. But guys, huku kwa hizi manyumba tunafanya kazi, kama kuna kitu inafanyanga mtu sana sana uteseke ni mazoeano. Kuzoeana like kutrust sana. Unajua trust nyingi inakuanga sumu. Yeah, trust mingi ni poison. Una trust mtu sana, una trust. Hiyo kutrust nyingi sana inakuanga sumu, which wa Uganda wanakuanga nayo. Unajua sisi wa Kenya somehow tuko na trust issues. Sisi wa Kenya tuko nazo, but wa Uganda wako na shida, wana trustingi sana, wanaaminingi hawa watu sana, and that's why wa Uganda wengi wanateseka. I don't know sisi, I'm not saying it sisi hatutesekangi, sisi tunateseka, tunakufia huku pia, but si sana kama Uganda. Uganda ni sana. Ukiona ile mambo imetendekea wa Uganda juu ya mazoeano, utashangaa bado wanaendelea. Nimeona huyu mwingine akidansia Wayahudi wake hapa, ama vile amenegua kiuno, hii amewanegulia kiuno mbaya. Amewanegulia Wayahudi wote wako sitting, wanaangalia waneguriwe kiuno hapo, maybe wanafanya wana estimate, wanaangalia hii, huyu figo yake iko na nguvu sana, itatoshea fulani wetu asikufe. Wanaongelea viungo zako za mwili, manake una akili. And hii ndio inafanyanga wa Uganda wengi watesekee huku. Tuliona mwingine hapa akifanyia Waititu 180. I don't know kama mlionanga hiyo, akifanyia Waititu 180. Anadazia anamdazia hadi anamfanyia 180. And guys, hii mazoeano inakwanga mbaya. Kwanza hawa Wayahudi wakikuzoea ni vibaya sana. Lakini sisi hatunanga, sisi wa Kenya sijaona tumefika hapo. Which wa Uganda wananga masikio. Wameona tu ile government yao inawapeleka vibaya, lakini hawananga masikio. Hii mazoeano imefanya mtu kama Halima na wengine wengi sana wajipate kwa shida, but bado hawana masikio guys, hawana masikio hata kidogo, wanaendelea bado kufanya hizi vitu. Huyu amefika Kenya, huyu amefika I mean Uganda, ametolewa figo, alijipata hospitali ametolewa juu ya kuamini sana. Hii aliwaamini sana. In a way that mtu atakwambia tuende hospitali, utaenda hospitali hata kama wewe si mgonjwa, utakubali ufanyiwe kitu hata kama wewe si mgonjwa, mwishowe unaamuka unajipata hauna figo. Hiyo ni kutrust sana na si mzuri. Huyu naye pia ako hapa amewatrust sana hadi anawaneguria kiuno. Amewaneguria kiuno mbaya sana. Kutrust pia hiyo. Like anawatrust sana, anawaamini sana. Saa hii wa Uganda, yes, wa Kenya wanakufa sana Saudi, but wa Uganda wako wengi sana, but hawasikiangi. Hawasikiangi. If we my dear, kama uko mgeni hii country ya Wayahudi hii, kama we uko mgeni, usijaribu kuzoeana na hawa watu. Kuwaamini sana wachana nazo, kutafuta kupendwa wachana nazo. Usijipendekeze kwa watu eti ndio wakupende. Sisi hatukukuja huku kupendwa. Kitu ya kwanza unaishingi vizuri ukijua that ulikuja kazi na si kukuja kupendwa. Ulikuja kutafuta pesa na si kutafuta mapenzi. Hiyo ndio kitu itafanya uishi vizuri sana with these people. But ukikuja huku mazoeano, wewe tunajipendekeza sana, unafanya kila kitu yote eti unaambiwa ndo upendwe. Yes, unaweza jipendekeza. As for me najipendekezanga cause mimi kazi yangu naifanyanga vizuri sana. Hiyo ndo kujipendekeza najua. Nafanya kazi vizuri sana kuavoid drama nyingi nyingi ama kuavoid kuambiwa nirudie, and mimi hivyo ndo hujipendekeza. But hii kufika eti unajipendekeza in a way that ukiambiwa eti tudansie, una dance. Fanya hivi, unafanya hivi. Jipendekeze kwa hao watu, lakini usijipendekeze utumike. Usijipendekeze utumike. Usijipendekeze ile ya kutafuta kupendwa, Jipendekeze ya kuwaonyesha that kazi yako ni mzuri. Mimi as for mimi najipendekezanga ile ya kujipendekeza that like nawaonyesha that kazi yangu ni nafanya kazi yangu vizuri ama napenda kazi yangu. But si kujipendekeza ile ya ati nitafute, nitawandazia hivi waone najua kudansi wanipende, nitaenda nitumike sana kwa manyumba zingine ndo wanipende, you know all that like usijaribu. Jipendekeze kwa ile nyumba ulikuja nayo kufanya kazi, jipendekeze kwa hiyo nyumba moja, fanya kazi kwa hiyo nyumba moja, tulia kwa hiyo nyumba ya moja, fanya ile kazi iliandikwa pale kwa ulisaini pale unakuja kufanya, zingine wachana nazo. Wengine hadi mnasikia eti nilifanyia baba masaji, nilifanyia mwanaume masaji. Mwanaume iko kwa contract? Hapana. Fanya ile kitu ilikuleta peke yake. And kwa mentality yako hebu toa upendo. Yes, watu wengi, I had this girl complaining to me eti anafanya kazi ya watu hawampendi, hawamwongeleshi. My dear, if hauongeleshwi usiongee. Bora unafanya kazi yako vizuri and unalipwa. Hiyo ndo tunajali sana, si ndio guys? Yeah. Hiyo tu ndo ilituleta huku, kufanya kazi yako vizuri na kulipwa. Bora mtu anakupea chakula, haupigiwi makelele, unapewa mshahara yako. Basi kuongeleshwa wacha ajiekee. Piga simu, ongea na watoto. Si umepewa wifi, si umepewa maybe data ama bundles. Piga simu, ongea na watoto, but kutaka kuongeleshwa na hao watu sana usitake. Usijaribu kutaka, achana nao vile utakaa. Bora wewe haujazoeana ile mazoeano itakuingiza kwa shida. Haujajipendekeza kujipendekeza yenye itakuingiza kwa shida, si ndio guys? Thank you so much for watching.